Dozen Selection.
Haki ya Mungu.
Hongera kwa kupendeza bwana.
Thank you so much.
Mzima upo kabisa.
Yes. Mm-hmm.
Tumeona leo bodi ya filamu imezindua ama ni tamasha wenyewe wanaliita la tuzo kwamba wametaja vipengele na kuna kipengele kipya kimeongezeka kutokea East Africa cha filamu bora kutokea East Africa. We huu mchongo wa kuongezea kipengele kipya umeuchukulia vipi? Kwa sababu tunaona kwenye baadhi ya tuzo tunaona kama tuzo za Oscar kuna vipengele vingi sana vya filamu vinakuwepo vya filamu bora kutokea ulimwenguni kwa ujumla. Sisi Tanzania kuongeza hichi kipengele, wewe umechukulia vipi?
Kiukweli mimi nawapongeza na naendelea kuwapongeza Bodi ya Filamu kwa sababu wanajitahidi, wanapambana. Unajua sometimes kuwaongoza pia watu wazima sio jambo dogo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, vipengele kuongezeka, kikubwa tu vifatwe, kwa sababu unajua tuzo sio kitu kidogo, ni kazi ya lawama, ni nini. Kwa hiyo ikianza msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu na vitu vinaendelea na kila msimu vitu vinabadilika, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapongeza. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza na naendelea kuambia kwamba tuendelee kujifunza na tutaendelea kufunzwa, kwa sababu mimi kama balozi pia nitaendelea kukusanya maoni na kujua kwamba ni kitu gani tunakosea, kitu gani tunapatia. Kwa hiyo kiukweli Bodi ya Filamu wanafanya vizuri.
Kwenye vipengele ambavyo vimetajwa kuna kipengele cha mitindo. Nimesikia pale umesema kwamba next season kwamba nawe utakuwepo
Sina cha kukueleza mdogo wangu, yaani hapo ndo ninapopataka mimi.
kwenye mitindo.
Nishindwe kwenye sijui filamu bora na mitindo pia nishindwe? Hapana, hapo nitawachakaza vizuri sana na wajipange mwakani. Yeah.
Soko la filamu this time unaliona lipo vipi? Kwa sababu tumeona series zimekuwa ni nyingi sana kuliko single movie. Ni kwamba sasa hivi mchongo ni series kuliko single movie, ama ni vile tu waongozaji wenyewe ama waandaaji wamekuwa wamebezi sana kuandaa series?
Kila kitu ni maslahi. Naamini kwenye series kuna maslahi zaidi, lakini pia sio maslahi tu, bali watu wanapata nafasi. Katika series hizo, katika vikundi hivyo, kuna wamama ambao ni masingle mother, kuna wababa ambao wanatakiwa kupeleka ugali nyumbani. Kwa hiyo waandaaji pia wanaona ni rahisi na ni njia rahisi kuwa na wafanyakazi wengi na kutoa riziki kwa watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo mi na support tamthilia, na hata kama single movie, single film, single nini zipo, lakini series na support zaidi kwa sababu watu wengi wanaajiriwa, wanapata ajira, umeona? Vikundi unaweza ukaajiri katika filamu moja watu karibu 150, ni jambo zuri. Kwa hiyo series iendelee na waandaaji wazidi kufanya series. Mimi na support kwenye hilo kiukweli.
Tumeona juzi ama juzi nimeona ndani ya wiki hii ama wiki iliyoisha niona umeposti, umeweka Insta story kwamba ulikuwa unataka kwenda kazini, mtoto umemshikilia kwamba amegoma kutoka na amelala kabisa. Sasa hivi tumeona unalea na ni mtoto ni bado ni mdogo mdogo kabisa, anahitaji muda mwingi wa kuwa na wewe. Huwa ni wakati gani mgumu unaopitia zaidi pale ambapo asubuhi unabidi uondoke na dogo ndo kama vile kang'ang'ania hataki kukuachia?
Yaani tena yule mkubwa ndo anadeka kuliko hata mdogo. Unajua mdogo at least anakuwa ananipa gap, lakini yule mkubwa anadeka sana. Kwa hiyo nafurahi nimeshawazoesha kwamba hata kama akideka natoka naye mpaka nje ya geti, nikishatoka naye basi anakuwa anaridhika. Ila nikimwacha bila kutoka naye, yani ndo nakuwa nampa katika, yani kuna sometimes huwa narudi naambiwa mtoto analia sana.